Wewe Mungu atakusaidia. Nani huyu alikuwa anataka mambo ya kujinyonga?
Wakati nilikuwa huku Mombasa ndio niko na one week, but tangu last year nimekuwa Nairobi. Wakati nilikuwa Nairobi nilipigiwa simu kuwa brother yangu mkubwa anataka kujinyonga.
Alitaka kujinyonga. Wewe ni mara yako ya kwanza kuwa hapa?
Ndiyo.
Yeah. Alikuwa anataka kujinyonga pasipo sababu.
Sikuelezewa sababu.
Na alijinyonga ama hakujinyonga?
Hakujinyonga.
So nataka tuombe hiyo roho kwa sababu the spirit is still hovering, iko tu inazunguka. Kwa sababu ni mjengo alijenga kwa ulimwengu wa kiroho. So haukubomolewa, aliacha tu, lakini bado upo. Sawa? Alafu naona spirit ya ajali, roho ya ajali. Nini? Nani alikosa na ajali?
Ajali yenye najua ni mimi niliangushwa chini na pikipiki wakati the year 2022 I think.
Sasa Mungu atakusaidia, atakuombea. Nataka tuombe uokovu ingie kwako imara, kwa sababu kuna kudhoofika katika mambo ya uokovu. Ama nasema uongo? Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Sasa nataka tuombe na wewe uokovu usimame imara. Mungu atakusaidia na Mungu atakutendea na atakurehemu. Na hiyo roho ya ajali tunafunga kwa huyo brother yako. Na umetoka wapi?
Homa Bay.
Homa Bay. Homa Bay. Homa zinauzwa na bei ngapi huko? Majina mengine ni ya maajabu. Homa ziko na bei. Inua mikono yako juu tuombe. Sema, Bwana Yesu, unisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, nisamehe dhambi Na makosa.
Futa jina langu kitabu cha dhambi, Uniandike kitabu cha uzima.
Futa jina langu kitabu cha dhambi. Niandike katika kitabu cha uzima.
Naokoka leo, Namkubali Yesu Kristo.
Nimeokoka leo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Father, I pray for the mercies of God upon her. The power of salvation to be upon her. In the mighty name of Jesus, I cancel spirit of accident and the spirit of committing suicide. Kwa ndugu yake, nimecancel hiyo. Amen. Nani anaitwa Achieng? Sijui Achieng. Sijui ni Achieng ama Achieng.
Achieng ni mamangu, Atieno ni mimi.
Achieng, mimi nasema Achieng.
Achieng ni mamangu.
Ana shida gani tumbo?
Hajanielezea.
Hebu muulizie Achieng. Ako na shida ya tumbo. Tumbo yake inamsumbua sana. Inamsumbuaga. Sasa hiyo yuko sawa, lakini muulizie tumbo yake inamsumbuaga. Achieng. Ni Achieng ama Achieng?
Achieng.
Achieng. Sawa. Namuombea Achieng, tumbo yake ipone. Lakini muulizie tu. Sasa Mungu anataka umrudie sawa. Sasa hii umeokoka, umesamehewa, nimekuombea. But hata wewe usimame ukatae hiyo spirit ya mauti kwa familia kwenu.
Amen.
Kwa sababu hiyo ni kitu hiyo wataanga. Kuumwa na kichwa, kuumwa na kichwa. Nani huyu?
Kuumwa na kichwa.
Anasumbuka na kichwa kila saa. Ni kitu inakujaga inamuuma, haikai sana, ni kwa muda haraka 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 haraka. Inapona, inaweza kupona siku mbili tena anaanza. Inaweza kupona hata siku tatu ama wiki nzima tena anaanza. Nani huyu?
Siwezi fahamu.
Umetoka nyumbani lini?
Nilitoka nyumbani mwezi wa 7 last year.
Last year. Kwa hivyo una mwaka mzima na miezi. Siulizie familia kwenu, maana hiyo kitu iko kwa nyumba ya kwenu, familia ya kwenu. Anaona ni kitu cha kawaida, lakini hiyo kichwa itakuja kuleta madhara. Si kitu kizuri. But the mercies of God iweze kuwepo kwenu na Mungu alete solution in Jesus name. Sasa umeokoka, anza kuingia kanisani, kuja fungua maisha yako kwa Mungu. Umeolewa?
Bado sijaolewa.
Ulishawahi olewa ama ulishawahi pata mchumba ukakataa? Ukaacha?
Ndivyo. Ndivyo.
Uliacha ama uliachwa?
Niliachwa.
Uliachwa. Sasa watakikana tena? Wataka tena ama hautaki?
Sitaki.
Hautaki kwa nini? Sio huyo.
Huyo simtaki.
Sio huyo. Wataka tena kuolewa tena ama hutaki?
Nataka kuolewa tena.
Na huyo ama si huyo?
Si huyo.
Na huwa anakurudiaga? Huwa anakurudiaga?
Hapana, hajanipigia.
Hajawahi kupigia. Kwa sababu naona ni kama anageuza mawazo kuja kwako.
Kwa hivyo ndio
Ni kama aligeuza mawazo.
Ni kama anageuza mawazo. Hata wewe unajua. Eh? Sasa utamtaka ama hutamtaka?
Sitamtaka.
Umegoma. Umtaki. Alikosea nini mpaka ukamchukia hivyo?
Ni mambo tu ya usherati.
Oh, alikuwa hayuko sawa. Sasa ukamkataa. Sasa wataka nikuombee nini?
Nataka uniombee nipate mwingine mwenye anajua Mungu.
Wewe unajua Mungu. Wewe pia unamjua. Maana huwezi ukapata kitu ambacho hujui. Mpaka wewe ujue Mungu naye Mungu akupatie mtu anayejua. Uko tayari kumjua Mungu wewe?
Nipo tayari.
Sawa. Sasa the more unataka kumjua Mungu, Mungu naye atakupatia mtu anajua Mungu. Wewe, unajua wanadamu tuko hivi, tunataka vitu vizuri na sisi hatutaki kuwa watu wazuri. Sasa mimi nataka nipate bibi mzuri na wewe ni mbaya. Mimi nataka kupata bwana mzuri na wewe ni mbaya. Mungu hawezi akadhulumu mwenzake. Mungu si dhuluma, anapatia apandacho mtu ndicho avuna. Ukiwa gunia na wewe utangojea kagunia kako. Si ndio ndugu? Kwa hivyo usimsumbue Mungu. Weka sikia Samson. Wacha kujifanya ati nataka mtu mzuri na wewe labda unakaa mbaya mbaya. Hakuna kitu Mungu anaweza akadhulumu mwenzake. Huyo mwingine pia, huyo aliye mzuri pia naomba nipate mtu mzuri. Sasa ukiwa mtu mbaya wewe omba tu Mungu nipatie kama mimi tu. Ili muende sambamba. But na nimetoa mfano, si wewe. Wewe si kwamba ni mbaya, hapana. Naombea hivyo. Vile umetamani kupata mtu aliyemjua Mungu, anza kumjua Mungu. Unanisikia?
Ndio.
Anza kujua Mungu, but huyu atarudi, atakuja. Atakuja. Ni kama amezunguka sasa ameona hakuna kwingine tena, ni hapo hapo. Sasa maamuzi kama ni wa Mungu utamsamehe. Lakini sioni kama kuna uungu hapo. Mimi nimekwambia tu atarudi, ujue kwamba Roho Mtakatifu anaongea. Lakini sioni kama kuna upande wa Mungu hapo. Sasa wewe vile umeingia kanisani sasa kaa maisha mazuri. Unanisikia? Kaa maisha, si ni kijana?
Ndio.
Join kwa vijana wenzako. Vijana wako wapi? Kijana mmoja ni huyu. Kijana mmoja ni huyu. Pia ni kijana. Sawa, huyu ameshika mikono pia ni kijana. Sijasema, sijatoa unabii pasa, usianze kusema hata pasa alitoa unabii. Hata yule ni kijana, yule ni kijana. So join na vijana wenzako. Sawa? Utumikie Mungu, maisha yako yatakuwa mazuri. Ndio kile unatamani Mungu atakutendea. Alafu upigie mama yako simu Achieng, umuulize shida yake ni nini tumbo. Huwa inamsumbua. Alafu uulize nani huwa anasumbuliwa na kichwa kila mara kwa mara. Kuumwa na kichwa. Kwa sababu ni kama haujajua familia yako ni vile ipo. Sawa. Alafu na uombe tu mambo ya ardhi ya kwenu. Ombea mambo ya shamba ya kwenu, ardhi. Katika jamii ya kwenu hiyo, clan yenu, familia ya kwenu hiyo, ya mababu, mababu, wajomba, wajomba. Hii shamba ina shida gani? Kuna nini na mambo ya shamba?
Hapo na ni ngumu.
Hapo ni ngumu. Kuna ngumu ya nini? Malizia kulia. Ukishamalizia utaniambia shida nini. Shamba iko kubwa, clan ni kama ka generation. First generation, second generation, third generation. Sasa hiyo shamba ni matatizo. Umemaliza kulia? Malizia tu. Alafu tutasaidiana mbele mbele. Sema amina. Mama yu wapi? Simama mama. Njoo usilie. Oh, wataka handkerchief. Tafuta handkerchief. Habari ya dada yetu.